Katika kijiji cha Madua tunaarifiwa kuwa itatuchukua dakika 5 kutoka eneo la nchi kavu katika kijiji cha Osieko kufika kisiwani Madua. Osieko ni eneo la uvuvi na lipo katika mpaka wa kaunti za Siaya na Busia. Wenyeji hapa ni wavuvi ambao huzungumza lugha za Kiluo na Kinyala. Tukiwa safarini kuelekea eneo la Madua, tunakumbana na mawimbi ya wastani, na safari hii ya mashua inaonekana kuwa shwari majira ya asubuhi katika ziwa Victoria. Na tunapomaliza safari kwenye ziwa Victoria, tunaingia katika mto huu ambao umeungana na maji ya ziwa, na tunaendelea na safari yetu katika njia hii ya kipekee ya kuingia na kutoka katika kijiji hiki. Amini usiamini, kijiji hiki kilikuwa nchi kavu miaka 20 iliyopita na sasa ni kisiwa. Hatimaye, na baada ya safari ya dakika 20 majini, tunafika katika shule ya msingi ya Madua.
Sasa so far this may be our second year, second week tangu turudi.
This is your second week.
Tangu turudi.
Taswira hapa ni ya shule ya msingi ambayo miundombinu yake imechakaa. Hapa kuna ushahidi wa kutosha wa uharibifu ulioletwa na mafuriko wa mara kwa mara. Miaka kadhaa iliyopita wanafunzi waliweza kufika hapa kwa kutembea kwa miguu, lakini sasa mambo ni tofauti.
Access to these other facilities, vitu kama chakula hakuna. Ukiangalia hapa mahali popote hakuna hoteli. We are relying on mostly omena na hivyo vitu vingine vingine, uji.
Kulingana na Wizara ya Elimu, shule hii ya msingi ni shule ya kutwa. Hata hivyo, changamoto wanazopitia walimu na wanafunzi hapa zimewalazimu kuwa wabunifu.
No, it is not official when it comes to boarding, but now we are forced to. They spend here. In fact, these are classes, sometimes they host them during night hours. Ndio umeona, sijui kama umetembea around ukaona malazi yao.
Hii ni darasa la 6 katika shule hii ya msingi ya Madua. Kwa sasa ni darasa, lakini itakapotimia usiku basi darasa hili litakuwa bweni, na ishara ni malazi haya ambao wanafunzi hapa watatumia katika kulala. Mwaka 2015 serikali ya kaunti ya Busia iliamua kununua mashua kwa ajili ya matumizi ya walimu na wanafunzi wa shule hii, lakini miaka michache baadaye mashua hii imeharibika na inahitaji ukarabati. Usafi ni changamoto kubwa katika shule hii. Vyoo hapa vimeharibika na tena shule haina fedha za kurekebisha.
So that one now has worsened the situation because getting outside is a very big challenge.
Mita 100 kutoka shule hii tunapata jengo hili ambalo lilikuwa zahanati. Japo kwa sasa ni jengo tu, ndani limechakaa kutokana na miaka mingi ya kutelekezwa. Tunaambiwa mara ya mwisho jengo hili lilitumika ilikuwa mwaka wa 2006.
Watu walikuwa wakiishi watu wengi hapa mahali. Hili eneo lilikuwa na watu wengi.
Shida ikaanzia lini?
Sasa shida ikaanzia kuanzia mwaka 2004 hivi, maji yakaanzia hapo. Yakaanza na mafuriko. Sasa kingine akawa na uoga, wakaonelea wahame waende ni wachane na hapa, waende wakaishi sehemu zingine, na wengine wakaamua kubaki.
Hatuna boat, tulikuwa na hospitali, hospitali imekwama. Sasa through you, kama mnaweza kutusaidia, si ndio? Mwambie nini wale ambao walitu, kwa sababu we have already forwarded our views through the MP.
Madua ni kijiji ambacho kwa sasa ni kisiwa. Hii ikiwa ni kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji ya Ziwa Victoria na kuongezeka kwa mchanga katika Ziwa Victoria pamoja na shughuli za uchimbaji wa mchanga huo ambao umesababisha uharibifu wa mazingira.
What the government should do is to desilt, to dredge these rivers. And we have a very big dredger in Kisumu. And even the county governments are not taking initiative because this thing may not be expensive if the national government and county governments put their acts together. And these things are affecting people. Yes, we are getting relief food, but that's not enough. We can grow our own food, especially we people who live along the lake.
Kevin Ogutu, KTN News.